Limeandaliwa mahususi kwa ajili ya Binti University. Kwa hiyo hizi zote, kila unapolala, unapoamka, sema muda. Sisikii jamani, muda. Muda ni mali. Muda ni pesa. Muda ni maisha yako yote. Kwa hiyo mimi nitatoa hotuba yangu kimwalimu mwalimu, kwa sababu na mimi ni mwalimu mwalimu. Kwa hiyo tutafundishana vitu vichache ambavyo mtavipata kwenye uongozi, mtavipata kwenye uchumi, mtavipata wapi. Sisi tunazungumza lugha moja. Ili mwanamke aendelee, ni lazima azungukwe na watu, na watu ambao wanamzunguka wako makundi mawili: wako wenye kushusha ndoto zake na wako wenye kupandisha ndoto zake. Sasa naomba uniwie radhi, wewe ni kiongozi wa wanawake, msaidizi wako ni mwanaume. Huyu unategemea atakwambia watumikie wanawake wenzako ama atakwambia wanyanyapae wanawake wenzako? Unyanyapaa ndio unaanza hapo. Unapopata fursa senti 5, kula na mwanamke mwenzako bwana. Ukipata fursa popote, kiongozi mwanamke aliyopo ale na wanawake wenzake. Unapokula na wanawake wenzake unaistawisha jamii, kwa sababu hata mwanamke atapeleka huko, si ameolewa, akitaka chakula baba si atakula kwenye hiyo fursa yake. Hapo vipi? Tunamshukuru naye rais ambaye anataka kujenerate taifa ambalo mtu mwenye uwezo anapata nafasi yoyote anayotaka. Mtu mwenye uwezo anaipata nafasi yoyote ile anayoweza kuitumikia. Hapo vipi? Magufuli oye! Vijana oye!
Kwa mjasiriamali anaanza na kitu passion. Nilianza na passion kwa kuwaonea huruma wale watoto tunaoishi nao karibu, ambao Karen alikuwa anacheza nao, tukiwa tunatamani kumwandikisha Karen shule nyingine, lakini nikawa na passion kwamba wale watoto itakuwaje. Kwa hiyo nikaanza shule Sebuleni. Kwa hiyo leo nakwambia, kama una maono ya jambo lolote, anza anyhow. That is my philosophy. I normally start anyhow. Haijalishi kwamba itakuwaje, itaendeleaje. Lakini leo hii nataka nikwambie uanze na kitu unachokipenda.
Sasa tutatanguliwa na kura za maoni. Niombe sana kupitia kwenu niueleze umma wa wanawake ndani ya mkoa wa Arusha, mkiwemo nyinyi wanavyuo na vyuo vikuu. Tarehe 14 mpaka 17 fomu za kugombea kuomba kuteuliwa ili uweze kugombea nafasi ya udiwani wa viti maalum, udiwani wa kata, ubunge wa viti maalum, ubunge wa jimbo zitatolewa. Ndani ya chama chetu hakuna mwenye hati miliki na nafasi, na hili liwe very clear. Waliopata fursa ya kuhudumu kwenye nafasi mbalimbali kwenye serikali, kwenye udiwani na kwenye ubunge, hizo ni fursa za wakati huo. Ukiwiwa ukajipima, unatosha, unatosha ndani ya jamii, unatosha ndani ya chama chako, Chama cha Mapinduzi. Nenda kachukue fomu.
Sasa kuna mambo matatu nataka kuwafundisha kuhusu uwezo ulionao wa kuweza kukuza uchumi wenu. Cha kwanza ni kubadilisha mtazamo mlionao. Uchumi mlionao sasa hivi Hapo ulipo ni mtazamo wako. Kwa nini nasema ni mtazamo wako? Kama mtazamo wako ni chanya, utasema ninaweza, lakini kama ni hasi, utasema siwezi. Na pia utasema hata kwa mawazo uliokuwa nayo, kila mtu ana uwezo wake kwenye haya maisha, kila mtu ana namna yake. Kuna mwingine anaweza kupika, kuna mwingine anaweza kusuka, kuna mwingine anaweza kuimba, mwingine anaweza kuchekesha. Kuna vitu vingi sana. Jitathmini hapo ulipo, badilisha mtazamo wako, fikiria naweza kufanya nini mimi kama mimi hapa nilipo. Na utakapoanza kidogo hapo ulipo ndipo utakapokuwa. Hata itakapofika siku kwamba umekuwa mkubwa, umekuwa kiongozi mkubwa, umekuwa mfanyabiashara mkubwa, hapo ndo utakapoweza. Lakini kitu cha pili ni kupata kitu ambacho kitakupatia kipato. Kuna vitu vingi sana. Tatizo, nasikitika sana nikiona wanafunzi wamemaliza chuo halafu wanasubiri kupata ajira. Lakini kama ungekuwa umeanza kitu chako hapo ulipo sasa hivi, ina maana utatoka umemaliza masomo yako, haufikiri kutafuta ajira, lakini wewe unaweza ukaajiri watu wengine. Especially wanawake. Wanawake wana nguvu kubwa sana kwenye kipato. Ukishamaliza unaweza pia ukajitolea, hata kuna kazi za kujitolea, lakini ukienda kujitolea pale utapata nafasi ya kujua ujuzi tofauti, utapata nafasi ya kujua, watakujua pale, watakutambua, unaweza ukapata ajira. Kwa hiyo tujitahidi kufikiria kitu gani tunaweza kupata au kukifanya ili kuongeza kipato kwenye maisha yetu.
Na katika Biblia kuna wanawake wawili ambao siku zote katika maisha yangu huwa napenda kuiga na kufuata yale walioyafanya. Wa kwanza ni Esther. Wengi tunamjua Esther alifanya nini? Pamoja na mitihani yote hatimaye akaenda kuwakomboa wana wa Israeli. Wa pili ni mwanamke Dorcas. Mwanamke Dorcas yeye aliwajali sana masikini na wale wasiokuwa nacho, si ndio? Na kuna wakati alitumia muda wake mwingi kuwashonea mpaka nguo. Na nasema uongo? Lakini siku alipofariki Dorcas, historia iliandikwa. Naomba Mungu siku moja katika maisha yangu basi angalau nifuate fuate zile nyayo za hawa wanawake. Lakini mwingine ni Mama Teresa wa Calcutta. Hawa ni wanawake ambao tutaendelea kujifunza katika maisha yetu. Usijali, nenda kachuo kusoma, ingia kwenye historia, usikae hivi hivi. Usipopita mwaka huu 2025 tayari wewe watakujua.
Kigamboni, airport imeshajengwa, acha nikupongeze kwa Air Tanzania. Zidi baba.
CCM oye! Vyuo vikuu oye! Ndugu viongozi wa vyuo vikuu, mwenyekiti wa UWT mkoa, mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, mheshimiwa mbunge, viongozi wote wa chama mlioko hapa, ndugu zangu wanachuo, habari za jioni. Hongereni kwa kongamano. Kama alivyotangulia kusema mwenyekiti, mimi naitwa Idi Hassani Idd Kimanta, ndio mkuu wenu wa mkoa kwa sasa.
Pita kuwasalimia tu. Nitakuja kwenye vyuo, nitajitahidi sasa nione wenzetu wa Tengeru, wenzetu wa Makumira, watu wa Mandela, kila mahali ambapo kuna chuo, lile eneo lile lazima liwe la Chama cha Mapinduzi lote.
Mafumbo hata kwenye kaka yako bebe huyu naye huyu, hivyo zimepitwa na wakati, sio za nyinyi wasomi. Jamani, nawapendeni sana. Tuombe Mwenyezi Mungu atubariki. Tukutane siku ya kuchukua fomu, usije ukachelewa. Hamna shamra shamra, unakuja wewe mwenyewe kama ulivyozaliwa. Na hivyo jamani, tuipongeze sana. Ni maoni ya wajumbe wa NEC kwamba walikuwa wanasema majina yaende wateuliwe watatu, tukasema hiyo sio demokrasia, waende wote, ukapigiwe kura, ukipata mmoja yako, usipopata jina limeenda, lakini vikao vitafuata. Na pale atakapoteuliwa mwenzetu tusiwe na nongwa, tumuunge mkono. Yeye ameenda, kesho atafaa. Na sisi tunawaahidi, hakika hatutaki kupoteza muda. Wagombea watakaopitishwa na Chama cha Mapinduzi watakuwa wana vigezo vyote, watajiuza wenyewe. Sisi tutafanya kujazia tu. Lakini tu kitu kimoja ambacho mwenyekiti amekizungumza sana, tutokeni tukafute historia. Kuwa wa mwisho ni mbaya. Aibu nyinyi tunalikaaga, yani kisoma tu Arusha ya mwisho. Sasa tufanye tugeuze, tupindue meza, sisi tukawe wa kwanza. Hatuwezi, tunaweza sisi tukiwa wa kwanza. Wakristo wanasema hazina ya mtu Mungu iko sehemu ambapo amejiwekea hazina yake, roho yake inakuwa pale pale. Arusha tukifanya namba moja, jamani, Magufuli naye ataikumbuka. Vijana, ninyi ndio wapiga kura, kashawishini, twendeni tukakichague Chama cha Mapinduzi, tukipe ridhaa kwa miaka mingine mitano. Wallahi nawaambia tunakuwa Dubai, yaani kabisa. Tunaozunguka nchi nzima, mambo yanayofanyika Arusha ndio yanafanyika Kigoma, ndio yanafanyika Ruvuma, ndio yanafanyika. Nimezunguka kilomita 9,800 kwa gari. Natoka Dar es Salaam naenda kulala Songwe siku moja. Ilikuwa historia. Miradi ya maji, hayo mandege msiseme. Naomba nimalize nikiwaomba Mwenyezi Mungu akawasimamie haja za mioyo yenu, ndoto zenu zisiuliwe na wale watu wanne, lakini mkasimame na vision zenu mlizonazo. Mwenyezi Mungu awabariki. Wakati tunatoka, nainisha kwa tutakaopiga picha chache chache, tukiamini kwamba tutakutana tena kwenye kongamano lililoboreshwa zaidi ya hili. Bwana Yesu